Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Enyi ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani wajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imepokewa hadithi kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, amesema: innal abda almu'mina baina makhafatayn, kwamba mja muumini wa kweli kweli kabisa anaishi akiwa kati ya hofu mbili. Akafafanua akasema, baina ajalin qad madha la yadri ma Allahu sani'un fihi. Hofu ya kwanza, anaishi katika umri wake uliopita, matendo yake aliyoyafanya kwenye umri uliopita, hajui katika yale aliyoyafanya katika ya kheri kama Mwenyezi Mungu ameyakubali na kuyapokea au la. Kama katika maasi na madhambi alipoomba msamaha Mwenyezi Mungu amekubali msamaha wake au la. Hii ni hofu ya kwanza anaishi nayo. Wa baina ajalin qad baqiya la yadri ma Allahu qadhim fihi. Na hofu ya pili, anaishi katika ule umri wake uliobakia, hajui ndani ya umri ule nini atakachofanya, pengine akaamaliza umri wake kwenye hicho ikampelekea kuwa katika watu waovu wabaya. Maneno haya yanafafanua, yanaelezea nafasi ya mwanadamu muumini katika maisha yake hapa ulimwenguni, kwamba anakabiliwa na hali mbili. Madhin khalfahu ni ule wakati uliopita aliyouacha nyuma. La yadri, hajui kwenye wakati ule, kwenye yale aliyoyafanya, kama amepata radhi za Mwenyezi Mungu ndani yake au la. Muumini anakuwa na hali hiyo, ana wasiwasi kwenye yale aliyoyafanya. Lakini hali ya pili ni ule wakati unaokuja, hajui nini amekadiriwa au nini kipo mbele yake. Kwa hiyo anaendelea kuwa na wasiwasi, anamuomba Mungu akifa afe ndani ya njia ya sawasawa. Na haya ndio aliyosisitiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale alipotuambia, ittaqullaha haqqa tuqati, mcheni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha, wala tamutunna illa wa antum muslimun, hakikisheni hamuondoki katika ulimwengu isipokuwa mnaondoka mkiwa Waislamu, mmeishi mkifanya anayoyapenda Mwenyezi Mungu na kuyaridhia. Wanazuoni wakatuambia hii maana yake hakuna dakika, hakuna sekunde, hakuna pumzi unayovuta au kuitoa, hakikisha uko kwenye jambo analolipenda Mwenyezi Mungu na kuridhia, kwa sababu hujui umri wako utamalizika wakati gani. Katika kuishi baina ya hofu mbili ni pamoja na kutekeleza amana. Na wanazuoni wakatuambia amana ni kila haki ambayo inakulazimu uitekeleze au uihifadhi, hiyo ni amana. Kama swala, kama saumu, kama kutoa zaka, kama kutekeleza yale yote ambayo Mwenyezi Mungu anataka utekeleze na kuyawacha yale yote ambayo Mwenyezi Mungu anataka uyawache.
Ni amana, na kufanya hivyo ndiyo kuishi baina ya hofu mbili, ambako maisha hayo hakuna anayeweza kuyaishi isipokuwa muumini peke yake. Ukiona hauishi baina ya hofu mbili, jikague vizuri kule kwenye daraja ya imani. Na miongoni mwa amana ni kulipa madeni. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia, matalul ghani dhulmun, yule ambaye anadaiwa na anao uwezo wa kulipa lakini akawa anachelewesha tu, hana sababu yoyote, Mtume amesema hiyo nayo ni katika aina za dhulma. Kama unadaiwa na uwezo wa kulipa unao, huna sababu ya kuchelewesha. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ukichelewesha na uwezo unao na huna sababu, amesema hiyo ni dhulma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuongoze katika kheri. Wallahu Subhanahu wa Ta'ala yaqul: wa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighadin wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun. Sadaqallahu al-azim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani wajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza miongoni mwa sifa za waumini ni kuishi kati ya hofu mbili, kwamba anayo mazuri aliyoyafanya, lakini hana hakika kwamba mazuri yale yamemfanya ameshapata radhi za Mola wake au la. Anayo mabaya aliyoyafanya. Kama mwanadamu lazima kuna pahala kakosea, amemuomba Mwenyezi Mungu msamaha, lakini bado hawezi kuwa na hakika kwamba amesamehewa. Na kisha umri wake unaokuja mbele, ana hofu asije akawa ndani yake akafanya jambo likamtoa kwenye radhi za Mola wake. Ndiyo sifa ya muumini. Kwa sifa hii muumini huyu anapokea tena maelekezo kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tahadhari anazopewa. Na Mtume anatoa tahadhari kwa kusema, iyyakum wa muhaqqarati dhunub, tahadharini sana, jiepusheni sana na tabia ya kudharau madhambi. Unakaa unajiaminisha umefanya dhambi, unajiaminisha watu wamefanya mangapi bwana, itakuwa hili. Umefanya dhambi unaona kawaida tu kwamba mbona dogo. Mtume anasema iyyakum wa muhaqqarati dhunub, na kisha anasema fa innahunna, kwa sababu hayo madhambi mnaoyadharau pengine kwa kuona madogo, yajtami'na ala rajuli, yanakusanyika kwa mtu, hata yuhlikna, mpaka yanamuangamiza. Tahadharini sana, jiepusheni na kudharau madhambi. Tukibeba tabia hii ya kutodharau madhambi, tunarudi katika sifa za muumini, anaishi baina ya hofu mbili. Kwa hiyo hata mara moja hawezi kusema hili halina neno. Wanazuoni wakatuambia, la saghirata ma'a al-israr au ma'a israri, hakuna dhambi dogo kama utadumu utang'ang'ania kuwa unafanya kila siku, haitokuwa dogo, litakuwa kubwa. Wala kabirata ma'a istighfarin, Wala hakuna dhambi kubwa kama utaomba msamaha. Kilichokuwa muhimu ni kujenga tabia ya kutodharau madhambi, kutodharau vyovyote itakavyokuwa, kwa sababu usiangalie dhambi, angalia yule unayemkosea. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema wanaoishi baina ya hofu mbili katika ulimwengu. Kisha kwa mafundisho mazuri haya aliyotuletea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu akatuamrisha jambo alilolianza yeye mwenyewe, kisha akalifuatisha kwa malaika na akamalizia kwetu sisi kwa kutuambia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, khususan minhum amirul mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, amirul mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab, amirul mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan, amirul mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib, بقية العشر بشرين بالجنة وعن أزواج نبيك وعمي وسبطي ذوي الإخلاص والصفا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر الله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.